Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, unapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi ukiwa sehemu gani katika dunia hii? Tuandikiane hapo kwa comment. Kama kawaida huwa nakuambia comment yako naweza nikaigeuza ikawa content yangu. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo notification bell na ufinye hiyo subscribe, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Kulike, kushare, kucomment, it's absolutely free, very free. Leo nitasoma comment ya my follower ama my subscriber, alafu tuweze kuchambua ama niweze kukuelezea ni nini ambayo inaweza kuwa inasababisha hii kitu ikawa inatendeka. Hello Mr. Kuni, mimi niko na issue na bwana yangu simuelewi. Kila wakati akija kwa bed analala na tumbo hadi asubuhi. Naeza lala na yeye hadi mwezi iishe bila sex. Nikimuuliza shida ni nini, anasema amechoka hata kama hajaenda job. Nimefanya kila kitu mwanamke anafaa kufanya but sioni any change, na nimekaa na yeye for 14 good years na watoto wawili. Please nisaidie. Mambo ni mengi, mambo ni mengi, lakini nitajaribu kuongelelea ni nini ambacho kinaweza kuwa kinaleta hii situation, ni nini ambacho kinaweza kuwa kimesababisha huyu mwanaume akawa ako hivyo. Na maybe pia we ambayo unanitazama unaweza kuwa unafikiria tofauti na mimi. Nitakusihi tafadhali uandike hapo kwa comment section. Jambo la kwanza, unajua kuna wakati mwingine mwanadada unaweza kuwa we kama mwanamke unaweza kuwa umekasirika ama mwanaume amekukasirisha, alafu ukawa umetamka neno ambalo limemuudhi huyu mwanaume. Kwa mfano, mimi hata huwa uniridhishi, mimi hata niko tu na wewe kwa sababu tu basi wewe unajua ni wanaume wangapi huwa wananitaka huku nje. Yeah. I'm doing you a favor. Yani unajua wakati unasema hayo mambo, jambo ambalo litastick kwa kichwa ya mwanaume tena sana ni hili la hauniridhishi. Kuna njia mingi sana ambayo unaweza tumia kwa kumwambia mwanaume wako haumridhishi kwa lugha nyingine tofauti sana. Hata yeye anaweza kosa kuelewa ni nini umemwambia, lakini atakutimizia lile jambo ambalo ulikuwa unalitaka ndani ya roho yako. Kuna wanawake ambao wako very demanding. They do not understand the situation ambayo mwanaume amepitia kule nje, shida ambazo mwanaume amepitia kule nje, ndio akaweza kutimiza mahitaji yenu pale kwa nyumba. Lakini wewe mwanamke, you do not understand, you don't want to understand, you are ever nagging. Jambo lingine ni labda kuma yako inanuka, ni chafu, harufu inaweza ikamsababisha akawa amechoka na wewe, na wewe mwenyewe haujichukulii yani hautilii maanani usafi wako. Unaweza kuwa hata unamdharau, unamdhalilisha. Inawezekana kuwa unaongelesha familia yake, watu wa kutoka kwao, unawaongelesha kimadharau, hawaoneshi heshima ambayo inahitajika. Maybe kuna chakula ambayo unapika haimfurahishi.
Na hapa pia mwanaume ana shida, sababu kama hauwezi communicate na mtu wako ukamwambia hii ndio shida ambayo nimepatana nayo, iko hivi na hivi, basi nyote mna makosa. Labda huyu mwanaume ashawahi sikia fununu kuwa bibi yako anatombwa huku nje. Labda wewe mwanamke game yako pale kwa bed iko too down tu sana. Labda huyu mwanaume wako ako na mpango wa kando, anadinyana kule nje, anarudi nyumbani kama ameridhika. Labda wewe mwanamke ulikuwa unamdeny huyu mwanaume kuma yako, sasa ameizoea hivyo, amezoea the condition, amezoea the situation ambayo umemzoesha nayo. Sasa ameadopt. Akisha adopt unaanza kulia. Unajua wakati mwingine wewe mwanamke unaweza kuwa eti ulikuwa unamjaribu, ulikuwa unajaribu kukuwa romantic, unaelewa, unajaribu kukuwa romantic, unamtaka kumpea ni kama hutaki, lakini sasa wewe you are going beyond, unaenda to an extreme, to an extent yenye inamuudhi. Denying your man sex is the biggest blunder you can ever do. Maybe you are teasing him, but you do not tease a man more than a day, even a day, hours. Okay? You might be teasing, yes, but sure it was a tease. Sure it was just games. Ni mchezo tu mlikuwa mnacheza. Maybe wewe mwanamke vile unavaa design ambayo unavaa, ha? Umejiachilia haimpatii appetite mwanaume. Labda we mwanamke wakati jamaa alikuoa kuma yako ilikuwa iko tight. Alafu sasa wewe imefika mahali ambapo labda umejifungua, uko na watoto, na vile mko na ujinga na ushenzi katika akili zenu kuwa ati wanawake ambao wamejifungua kuma zao ati zinafaa zikuwe tu ziko loose. Unaambia mwanamke kwa vile umejifungua, mwanaume wako analalamika, sasa sisi tumezaa, tufanye vipi? Tumezaa, umezaa, wewe unajua we labda umezaa watoto wawili, kuna mtu amezaa watoto 20 na bado kuma yake iko tight. Wewe ni nani? Jitunze bana, fanya kuma yako ikuwe iko tight. Jitunze, weka kuma ikuwe ile ya kubana, ndo jamaa akiingia pale anafurahia. Alikuwa anafurahia pale mbeleni, saa hii umejifungua, una watoto, unaanza kukua na v-excuse. Nyonyo ulikuwa unabana na bra, lakini saa hii umeziwachilia zinafika kule kwa magoti, ukiinama inafagia down. Hata huna haja na kifagio, ni matiti ndo zinafagia. Mwanaume mgani atakuwa na appetite na kitu kama hiyo? Wewe ni missionary style from day one to day mpaka mwisho. Wewe ni missionary, hakuna style yoyote ambayo unajua. You do not want to invent, you do not want to change any style. Wewe mwanamke, wakati jamaa anataka kuanza kukudinya, mmeingia sasa, mnataka kuanza kudijana, ndio unaanza kuitisha vitu fulani ambazo alikuwa amekuahidi. Hapo ndio wakati unakuwa na opportunity ati sasa asipokupatia umpei. Always angalia wakati wa kuitisha kitu. Wakati wa kudinyana ni wakati wa kudinyana. Na ikiwa umemkosea bwana yako, huo ndio wakati wa kumpatia kuma yako vizuri. Isikuwe tu ati saa zile unataka pesa ama saa zile unataka kitu fulani, unamdanganya, unamuonesha vile unataka akudinye, vile unakuwa uko na nyege, alafu saa zile umefika pale na ngojea, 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 ulikuwa umenipromise kitu fulani, mbona hujanishughulikia? Atakuacha na hiyo kuma yako hapo ikiwa iko wet, aende atafute kuma huko nje na adinye, alafu arudi hapo kwa nyumba alale kwa tumbo, na hata atataka umguse.
Maneno madogo madogo itaanza kumfanya mwanaume anakuwa disconnected na wewe. Hata kuna wale wanawake ambao mnaanza kudinyana poa, jamaa ndio anaenjoy game, unaanza kulalamika, oh, ngojea nimechoka, oh, nasikia uchungu, oh, ngoja nini, oh. Yani small small excuses ambazo zinamfanya mwanaume anakuwa turned off. Na unajua mwanaume asipomwaga ndani ya roho yake anasikia ameudhika sana. Asiposikia ile raha ambayo alikuwa anatarajia kusikia ama kuhisi, ndani ya roho yake anahisi vibaya sana, na hivyo ndio vile ataanza kukuchukia, na hivyo ndio vile ataanza kukutenga na aanze kukua connected with somebody different. Hivyo ndio vile utaanza kulalamika. So many things can make this man start denying you sex. Anaweza kuwa ana go under depression, stress, na wewe kama mwanamke umekaa na mwanaume almost 14 years, haumjui mwanaume wako akiwa ako na shida ama ako under situation. And this is because lack of communication. Because of lack of communication inasababisha hii yote. Now you do not understand your man when he's under depression or stress. Wewe kazi yako ni kupika, ndio hii chakula nawa, tukule, ingia kwa kitanda, panua mguu, ingiza, tudinyane, nisikie utamu, umemwaga babe, nimesikia fiti. You never know. You never want to learn what your man likes, what your man doesn't like, what your woman likes, what your woman doesn't like. You are just there. Like for example, if I ask you, we mwanaume ambaye unanitazama, we mwanamke ambaye unanitazama, do you know what your woman likes? Wachache sana. Out of 100%, 98% doesn't know. Only 2% wanajua. What turns your man on? No, none. 2% no. Wanajua 2%. Lakini hao wengine wajui. What turns your woman on? 98% negative. Only 2% positive. Stop nagging. Osha kuma yako vizuri. Bana kuma. Wacha kumdeny bwana yako na watu to small, to small excuses ati oh, kichwa inaniuma leo nimechoka sana. Na yeye alikuwa kazi, si alikuwa ametoka kazi, amekutoka kazini akikuja. Shughulika nyumba, shughulikia mwanaume wako. He's your first born. Hao wengine ndio wanafuata baadaye. If you change or turn your attention kwa watoto sana, unamsahau mwanaume, naye mwanaume basi hivyo hivyo ndio vile atakupatia. Labda mwanaume ameingia kwa drugs, labda mwanaume anatombwa mkundu. Mambo ni mengi. Na kule ambapo labda anaenda ametomba mwanaume mwingine mkundu, akaona kumbe mkundu iko tamu sana, ama ametombwa mkundu, sasa hana shughuli, hana shughuli. Nimekuambia mambo ni mengi, lakini kama we mwanadada, anza kujishughulikia wewe kwanza, jiangalie wewe kwanza. Situation inaweza kuwa imetokea wapi? Ukishaangalia environment yako, kuma ni safi, kuma unabana, unang'ara fiti, unanukia, umejiunda, unakaa mwanamke manyanga, uko mcreative, unajua kuride doggy style, nini styles uko nazo tofauti. Maneno yako ni ile una filter, you do not nag, you respect, unamuunderstand wakati ako na shida ya maybe depression, stress. Yeah? You are supporting him mentally, emotionally. Maybe if you are well off, you are supporting him financially.
You do not deny him sex. You do not use kuma yako kama bargaining chip. Ukishaangalia maneno yote uone, ah, mi upande wangu niko sawa. Sasa anza kuangalia upande wa mwanaume, shida iko wapi? But if you haven't checked on your side, you can never know mahali shida ambapo inatokea. Sijui wewe mtazamaji unafikiria vipi? Niandikie hapo kwa comment section ni nini ambaye unafikiria. Labda huyu mwanaume ako under medical conditions, maybe unaona kama mtu anatumia madawa za blood pressure, heart disease. Eh? Piga hii kitu kuni mpaka itoe moshi, kwani iko nini?